Ya chubuku.
Fikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unapopokea ile roho, mimi huwa nasema kuokoka si ujinga, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka sio ujinga, sio ujinga. Sasa tunapopokea ile roho ya Mungu ya Musa, Mungu anapoweka roho ya Musa ndani ya hawa watu, kumbuka Musa ni yule mtu ambaye alikuwa na ujasiri. Akiwa huko Misri, alipoona watu wanafanya sarakasi, wanachezea jina la Mungu, alienda kwanza akaua mmoja. Mwe Yesu na leo. Kesi alipoona inainuka akakimbia, akatoka huko akaenda kuzunguka na Waisraeli. Sasa akiwa kule anamtuma Mungu, anamwambia Musa, rudi tena ukaambia Farao aje naenda kuja kuniabudu. Kwa hivyo Musa ni yule mtu ako na ujasiri wa kwenda mbele ya Farao na anamwambia utaachilia hawa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya ujasiri. Na sasa ndio huyu anasema baada ya kupokea ile roho, kwa sababu tulipokea roho wa nguvu, tulipokea roho wa Jehova. Ni huyu maandiko yanasema, lakini kama kuna madhara zaidi utatosha macho kwa macho. Na nataka uimagine hapa so, nimewahi ona saa ingine wanga nakuja na hurumia watu hapa. Unakuta kwamba mtu anasema kwamba alikuwa anaona vizuri na macho yake mawili. Tuko pamoja? Lakini all of a sudden kitu inatendeka, macho yake inapotea akiwa mtu mzima. Sema sio mimi. Kwa jina la Yesu. Au unasikia mwingine alikuwa mtu mzuri miaka yake yote. All of a sudden kitu inatendeka, unasikia anaenda kukatwa mguu. Na ingine ni uchawi. Sema ushindwe. Kwa jina la Yesu. Sisi wakati ile mfano ule mwanadada alikuwa anasema alisimama hivi. Hadi akiwa amesimama, mchanga ilienda ikafanyiwa ukarabati. Mama akiwa amesimama hivi kwa boma kwao nyumbani, akasimama hivi, mguu ukatingika peke yake, mguu ukatingika, ukatingika, akaanguka chini kusingulia, mguu umekatika. Sema sio wangu. Kwa jina la Yesu. Sasa hao ndio wanga nasema wa kumalizia maombi. Nani wewe yeye watu na baluka. Si sawa. Haujafanya accident, haujagongwa na kitu. Unasimama mguu una dance peke yake, unaanguka chini, unakatika. Unavunjika. Sema hiyo roho na ishindi. Kwa jina la Yesu. Sasa ndio hapa Musa anasema kama kukiwa na madhara zaidi utatoza mguu kwa mguu. Roho Yesu. Ukilo kendo maana saa hii useme ya kwamba utaenda na watu na ile iwete wona angiziba au kwasi unaenda na wao Kangundo. Unaweza mkaenda masaa mengi. Si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni kama njana, ilikuwa njana. Sijui kama ilikuwa jana, nilikuwa na mtu mwingine. Sijui nilikuwa naenda. Kuna mahali nilikuwa naenda. Hey, nikaona mtu mwingine, nikaona kiwete kilikuwa hapa karibu na Toto. Yeye anavuka barabara. Sasa nikidhani anavuka, anaenda anafika hapo katikati ya barabara na analala hapo. Sasa gari zenyewe ndio zinamuondokea. Nundu anageiwe wanoiwe maisha. Sema sio mimi. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu maybe alikuwa mtu mzuri na all of a sudden roho ikaingia mbaya. Roho Yesu. Na ndio maana nikakuita leo, tukuje tuweke roho, sema roho. Twashe mundu uswale ovoku ukalike kwa ciana ciake cietwa ni Yesu. Akikupangia mambo mabaya, nasema itarudi kwake mwenyewe katika jina la Yesu. Wakitarajia mambo mabaya ikuje kwako, aieno bongo itaenda kwako. Sema na iwe hivyo. Kwa jina la Yesu. Maana huyu Musa anasema kama kuna madhara zaidi, utatoza macho kwa macho. Yeah. Roho Yesu.
Amen.
Waiba kuwa chino kwa chino. Mwana mundu ana imuzwa lakini no kuiwa mayo yua kimewe kima na ndiye soya. Saa ingine sema hiyo roho na ishindi. Kwa jina la Yesu. Maana maybe alienda akafanyiwa kitu. Kwanza wengine unasikia hapa mtu anasema alilala usiku akakuja akanyolewa nywele na zikaenda. All of a sudden kutoka huo wakati naanza kuuma na kichwa, hawezi akanyolewa, hawezi akashukwa, wengine wakishukwa. Yaani ukethia nuko kenza wangu no andu alangi maisukwa. Hapa anasema sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapa Musa akasema kama kuna madhara zaidi, mundu laila imethenza syĩtwa ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Si akainyoa yeye mwenyewe. So unapokuja unapokea roho, ndio nasema kwamba sio roho ya uwe niwe kakililo, niwe kamundu kala chao. Yaani moi abanga kwa ile ambandisia. Yaani itakuwa ambao usiye na sema sio mimi.
Sio mimi.
Kwa jina la Yesu. Yes. Mtu akaona hiyo jambo haiwezekani. Utaliwaza uhai kwa uhai, jino kwa jino, mkono kwa mkono. Sasa Yesu. Wewe uswane uswane with aiwe with mundu oza kindu kila cha uwezeo we akatana uya nai. Hapana. Sema tutabadilisha kwa jina la Yesu.
Tutabadilisha Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana huwa nataka hata unapokuja hapo unasikia tunaomba. Elewa jinsi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa naambia watu hapa jana, was it last Friday? This Friday nilikuja tukalala, tukaomba vizuri hapa. Na mimi nikaenda nikalala. So nilipokuwa nimelala, Mungu akanionyesha vile watu wanga wanaibiwa pesa. Sasa niliona mtoto mzuri alienda alitupiwa kiroho, akaenda akagongwa kichwa. So ukawa ni kana kwamba nyama ni kama imetokana. Yaani ukimwona unamhurumia, akapelekwa hospitalini. Sio kupelekwa hospitalini, all of a sudden akawekwa madawa, akatibiwa, akashonwa. Na baada ya kushonwa sasa akashonwa, nikasikia bill ni 10,000. Kwa Yesu ndani. So nikasikia roho ikaniambia hivi ndivyo watu wa Mungu huwanga wanaibiwa. Maana alikuwa mtu mzuri awali. Lakini confusion inaingia, anaenda anagongwa. Sasa akigongwa lazima umpeleke hospitalini, sema sio wangu.
Sio wangu.
Kwa jina la Yesu. Na kuombea siku ya leo, milango yoyote ya kuibia pesa tunaanza kuifunga leo.
Amen.
Na yasema miomo yote ya ukuthi ya pesa tuende wamefungua mwanzo shetu ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaona huyo mtu amelipa 10,000. Nikasema sio wa Oasis of Grace. Amen. Tunaweka roho ya kutangaza ya kwamba kukiwa na madhara zaidi wakavuna walichofanya nini? Walichofanya. Sio mtu akiamuka anasema anaenda kubandia watu hata kana kwamba ndugu yangu mundu wako miyethie kubandie ngima. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Na mtu anafikiria kazi ya mundu ila ndo kuibandia kisio ngima na mwanzo yibwa utaandishe no bongo imeipanga sema watajipanga. Bwana Yesu asifiwe. Musa akakataa. Anilezi wayetikana na akakataa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi wanga nasema kama hii neno la Mungu tuliandikiwa na Mungu. Chindu hiki dada wa Yesu.
Amen.
Nilikuwa na imani sasa maisha ya huyu mama. Maana wale watoto wengine vijana walikuwa sasa walikufa awali. Sasa baada ya kufanya maombi na wakati alikuja huku some years back, muda mrefu ambao ulipita. Sasa alikuwa amekuja sasa ule mwingine wa pili, ule wa mwisho, sio wa pili, kijana ule wa mwisho. Sasa naye huyo ndio sasa naye anaondoka. Sema hiyo roho na ishindwe.
Hiyo roho na ishindwe.
Aina Yesu imote ya watu mabote boya chao. Nunu mayesu nunu maigari. Mtu anasomesha watoto, anazaa watoto vijana vizuri, anawasomesha kutoka baby class. Mtu anamaliza form 4 anaendelea na akitarajia huyu wakati yote, unasikia mtu anakufa tu chondo chondo. Sema sio mimi.
Sio mimi.
No, bongo haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunaenda kumaanisha na kuombea siku ya utatoka na roho wa Bwana katika jina la Yesu. Mlati tu ala this grace, kuna vitu haitakuja kutendeka kwako katika jina la Yesu. Lakini cha umuhimu, make sure ile roho ibakishie kazi.
Kazi.
Kuya hapa pokea roho, lakini wale ipo hiyo kuja wewe wanga itukumete kabisa. Roho Yesu.
Amen.
Kwa sababu ile kusukuma ni kuendelea kuiunganisha na ile neno. Roho Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kule kusukuma kazi ya Mungu ni kuile kumake sure ile neema inasonga na unaiunganisha nayo. Kwa sababu roho, hiki kitu unaita roho kinakuanga hapa. Wewe hiki uwezo ukapatia watu hivi. Ndio Elisha anaambiwa utapokea ile roho, aliomba roho maradufu. Tuo kutoka kwa Elijah. Elisha aliomba roho maradufu. Lakini akaambiwa kuna kulipa gharama.
Gharama.
Gharama. Akaambiwa kama utaona nikiondolewa kwako utapokea ile roho. Kwa hivyo kazi.
Ambayo alikuwa nayo ni kufuatilia popote ambapo Eliya anaenda. Tata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati nakuya kesha ni kufuatilia roho. Bwana kuya revival ni kufuatilia nini? Roho. Yuba aleta mundu wakiitwa ilondo hii mlango natumaini kama hii iliwekwa na mtu mmoja. Sijui kama ni hii ama ni hiyo nje. Yu kungekuwa na mtu ambaye alisikia hiyo mzigo, anasema hii nyumba sio ya pasa wala ya chairman kama ya chairman. Anasema hii mlango tutaondoa hii curtain, tunawekea Mungu mlango. Una make sure unakimbizana na roho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote unapokuwa unakumbusha Mungu na Mungu, kumbuka nikitaka hizi rental houses nahitaji, kumbuka kuna mlango mmoja niliweka kwa nyumba yako. Bwana Yesu. No spirit yebwa hapa. Inakuwa hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho ambayo Musa anaambiwa nitakaposhuka nitachukua ile roho ambayo umebeba nitie ndani ya watu. Lakini revoti wa woza wakitawo ya muno. Tazama Yesu. Oikomata oyulwa imboya. Bwana Yesu asifiwe. Unapopokea ile roho sio ya kujigamba nimeokoka naenda mbinguni. That one is not enough. Tazama Yesu. Kuna kuifanyia nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuulize swali. Saa hii kwa mfano, saa hii nchi iishi. Sio kwa mbele gani? Hata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii kwa mfano nchi iishe. Unajua sasa kama nchi ikiisha unakumbukwa na ile kazi kidogo ulifanya ya Mungu. Ya Mungu. Unaivunia hiyo. Unasikianga mtu alikuwa na maybe magari. Maybe kuna watu wanakupanga na mtu akiwa ameshika kila kitu, unakuta kwamba wengine wako na mavitu matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakufa peke yake. Peke yake. Kama ni magari anaacha. Kama ni mashamba alikuwa nayo anaacha. Na ndio Yesu anasema katika kitabu cha Matthew 6 verse number 33, seek thee the kingdom of God first, and the others will be added unto you. Kumbe ni kutafuta ile kazi ya Mungu, kufanya kupitisha, kupatia kazi ya Mungu kipaumbele ni kufuatilia roho ya Mungu. Ndio Yesu. Ndio zile vitu zingine unakuwa hata kwamba ushatengenezea njia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mutia ambaye alikuwa mkuu wa majeshi wakati ambapo wa serikali ambayo ilipita. Huyo jamaa Mutia ambaye alienda huko kwao nyumbani. Kama kuna mahali kuna makanisa ya kifahari iko katika hiyo maeneo. Na kuna wakati nilikuwa na interact sana na watu wa hivyo, kwa sababu ni hapa au kitambo upike Masii kuna kanjia kako hapo unaenda kuunganishia hapo mbele kitambo upike Tawa. Sasa Mutia ambaye ni wa hapo. Na huyo jamaa maana wakati sasa tunaenda Makueni tulikuwa tunazunguka tunaenda kupitia Tawa, ndio unazunguka tena unaenda ulikuwa unapitia Masii unaenda kupika Tawa, alafu sasa unaenda Makueni. Sasa Mutia ambaye alipowatiwa hiyo kiti, jamaa akaenda akatengeneza barabara shortcut ambayo inatoka hapa kwake sasa inaenda kuunganishia mahali panaitwa Kabumbu. Sasa badala ya kuzunguka mkienda Masii ndio tena uende Kabumbu na uende Tawa, jamaa akatengeneza kabarabara kazuri sana. Najua Kamunya, najua lazima huwa alipitia huko. Sasa jamaa akatengeneza barabara mzuri, makanisa kule yakatengenezwa mazuri, mashule kule, jamaa akafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kaeneo ni kandogo, lakini jamaa aliweka tu, ni ukweli, akaweka police post katika hiyo kama kanafasi akiwa kadogo hivyo, na akaongezea tena ofisi ya chief hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kanafasi kadogo na barabara hapo, wewe usiweze ukipita hapo hapo unakuta kwamba gari tu inaenda tu nywele. Kwa sababu gani? Barabara imetengenezwa na ile usadi wote. Bwana Yesu asifiwe. Juzi wakati ambapo serikali nyingine ilipochukua usukani, aligonjeka sana kiasi ya kwamba Akili ilikuwa ni kama inaruka. Kuna wakati natumai kuna mwanadada mwingine wa huko aliwahi kuja hapa na tukaongea, so aligojeka sana kiasi ya kwamba alikuwa anafungiwa kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na so maana sasa ni wa hiyo maeneo walikuwa wana interact sana, ndio sasa alikuwa ananipatia hiyo story. Lakini imagine huyo jamaa alikaa akakaa, na within no time jamaa akapona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa katika mawazo yangu nikawa nikiuliza kitu kimoja, kwa sababu ninajua ile makanisa pale amesaidia yakajengwa, kwa sababu pale kuna Catholic kubwa na kuna mengine na mashule kule yamejengwa ya kifahari, tena hizo barabara. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila mtu akifika pale anakuanga anajua anapitia barabara inaitwa Mutiambai Road. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu nilisikia na maana sasa wakaniambia nao kule jamaa alichukua watu wengi akawaingiza kwa polisi, watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. So jamaa sasa ile matendo mimi nilifikiria kwa maono yangu, nikaona Mungu angemponya kwa sababu kusema kweli baina watu waki